Haji Sunday Manara, mmoja kati ya watu ambao wanazijua propaganda za mchezo wa soka, mmoja kati ya watu ambao wamejua kulipambania soka mpaka leo hii. Unaona mchezo wa mpira wa miguu, watu wanazungumza mitandaoni, watu wanabishana huko na huku, mashabiki wanamizuka na vibe za kushangilia timu yao. Spirit hiyo aliiongezea chachu Bugatti Haji Sunday Manara. Lakini kuna kitu sitokuja kukaa kuamini leo hii kumhesabia Haji Sunday Manara kama mwana Yanga.
Unasema
Sitakuja kukaa kuamini leo hii kumhesabia Haji Sunday Manara, mheshimiwa diwani wa kata ya Kariakoo mjini, katikati ya jiji, mtoto wa mjini Bugatti, kumhesabia kama mwana Yanga.
Bado ana mapenzi ya Simba unataka kusema?
Haji Sunday Manara ni mtoto wa mjini. Haji Sunday Manara ni propaganda. Yaani kama kuna wale watu katika taifa letu ambao wanazijua propaganda, Bugatti yupo kwenye ile top 10.
Kwa hiyo unataka kusemaje sasa?
Yani ninachokuambia hivi, Bugatti ni mjanja mjanja, mtoto wa mjini, anajua kuishi namna ya maisha ya mjini.
Tuambie bwana.
Sio, unanielewa babu?
Ndio.
Anajua kuishi namna ya maisha ya mjini. Aliona kwenye timu yake ya zamani Simba mambo hayaendi vizuri, kutokana yeye ni king wa propaganda na ule utoto wa mjini wa Kariakoo, akatengeneza mazingira ya kuweza kuendesha maisha kwenye upande wa pili. Na ndio maana narudia pale pale, sitokuja kukaa kuamini kama Bugatti ni mwananchi.
Kisha.
Ukipita kwenye mitandao ambayo Bugatti yupo, kuna kitu ambacho hakihitaji uwe na elimu kubwa wala haina uradhima ya kuwa na D mbili. Utagundua Haji Sunday Manara amefurahia jana Yanga kufungwa na Simba.
Yeye amepata furaha ya moyo.
Ukipita kwenye mitandao ya kijamii platform ambazo Bugatti yupo, utagundua ya kwamba Haji Sunday Manara Bugatti amefurahia siku ya jana Yanga kufungwa na Simba.
Kwamba bado ana mapenzi na mnyama.
Bado ana mapenzi na Simba, na ndio maana narudia pale pale, Bugatti alienda Young Africans kwa sababu ya kazi, maisha. Aliona upande huu kibarua kimeota nyasi, nitaishije mjini? Ngoja niende upande wa pili, mradi niweze kula na familia yangu. Mapenzi hayajifichi kaka, nakwambia mapenzi hayajifichi. Bugatti bado ni mwana Simba.
Anakwambia wapunguze mdomo mdomo.
Bugatti bado ni mwana Simba, watu waelewe hii.
Yeye
Haji Sunday Manara ni mwana Simba, watu wakubali hii.
Wapunguze mbwembwe, wajua wanacheza na makolo. Ndio kauli yake.
Leo hii mimi nakwambia Manara namkubali sana, ni kaka yangu namkubali, na mimi naelewa njia zake za yeye kutafuta hela. Anajua kuitafuta hela, na ndio maana nitaendelea kusema yule kweli ni mtoto wa mjini. Born Town, Haji Sunday Manara. Yule afi njaa yule. Hata leo hii Yanga akiwa anazingua anaenda kaenda Azam. Azam akimzingua kaenda Singida. Huo ndo utafutaji. Na leo hii kajipachika ndani ya Young Africans. Wapo watu ambao ndani ya Young Africans wanaamini ya kwamba ni mwenzao. Yule ndio king, mfalme wa propaganda, Haji Sunday Manara.
Unataka kusemaje kwamba Haji Sunday Manara kuna namna jana amewashawishi na ameshawishika?
Manara jana akawachekea chooni. Hivi kwenye uso hawezi kuwaonyesha. Mtandaoni atawapiga piga mafumbo, lakini mwenyewe Yanga anakufa, aenda chooni anacheka. Nakwambia
Anashangilia goli la Sele.
ana kawachekea chooni.
Goli la Sele alikuwa kainuka.
Kaka, ukipita kwenye Instagram angalia namna ambavyo Manara amekiandika. Ndiyo football, but na sisi tupunguze mdomo mdomo. Tunachonga mno kupitiliza, wakati kocha wetu ni muomba Mungu tu.
Kwamba hiyo kauli imekuwa tata sana hiyo mtandaoni.
Muomba Mungu tu.
Kila
Akaendelea kwa kusema tulionyesha kujiamini kupitiliza nje ya uwanja na kufanya mbwembwe nyingi za kipuuzi, show za kindezi kibao kabla ya mechi, tukasahau uzito wa kukutana na makolo.
Sikiliza.
Walizarau dabi,
Sikiliza.
Anawachana wana Yanga.
Nataka nikuambie, nikuaminishe kwamba Manara ni mwana Simba mpaka leo. Sikiliza. Akaendelea kusema hivi, mnawaaminisha hadi mashabiki wetu kwamba ni ize tu kwetu, mechi hizi hazihitaji mazoea.
Unasema?
Bugatti.
Anasema
Kwamba mnawaaminisha mashabiki wetu kwamba hii mechi ni ize, lakini mjue mechi hizi hazihitaji mazoea.
Mazoea.
Sikiliza.
Maneno ya Manara.
Unajua kwa nini nikasema hivyo? Hapa anampiga dongo yule mtoto yule Ally Kamwe. Anamtia dongo kwamba wewe unaaminisha mashabiki kwamba hizi mechi
Msemaji wa Yanga. Zile mbwembwe anapiga kanzu, mara yeye airport inaenda kuchukua ubingwa.
kwamba hizi mechi ni rahisi, lakini ujue kwamba hizi mechi ni ngumu, usiwaaminishe mashabiki kwamba ni hizi. Unajua Unajua Kamwe kuna muda mwingine kama anafeli Kamwe.
Unatupa kodi hapo. Ally Kamwe. Msemaji wa Yanga.
Na ndio maana Manara na Kamwe kama kuna muda fulani kama wanatupiana vijembe vya chini kwa chini.
Ndio.
Hakuna maelewano yale ya moja kwa moja ambayo yako mazuri. Kesho anaongea, kesho kila mtu anakosha kivyake.
Wanakwepana. Kila mmoja
Na sasa Manara muda mwingine anaona hao wanafahamu vipi mambo ya kitoto hawa.
Anakwazika.
Dabi haina mazoea, hii ni dabi ya Kariakoo. Haina mazoea, usilete mazoea kwenye dabi.
Amechukua dharau.
Yule Kamwe muda mwingine anachukulia ize tu. Natakiwa waambie mashabiki kwamba jamani, hii mechi ni ngumu. Umeona? Kwa hiyo mnatakiwa mje uwanjani msapoti kwa nguvu zote timu yetu. Au sio? Timu yenu mashabiki msapoti. Lakini sio uambie tu mashabiki kwamba hizi mechi ni rahisi. Manara hapa anamtia dongo.
Anamtia dongo.
Anaambia mambo gani mleta show za kitoto.
Show za
Akamalizia kwa kusema na walahi wakishinda Jumapili na kuja na viboko hapo Kaunda kuwatia viboko. Yaani mnyama Simba akishinda Jumapili anakwenda Kaunda kuwatia viboko.
Jenerali Samuel.
Manara anakwambia anakaa. Jana kama namuona vile. Lile kule. Manara kacheka. Bugatti kafurahi mno. Bugatti kafurahi mno jana Yanga kufa.
Miaka mingi Simba ikipata
Haji nakwambia Bugatti kafurahi mno jana Yanga kufa.
Mechi 8 mfululizo no ushindi.
Kwa sababu wale watoto wakina Ally Kamwe wanaleta dharau. Kuna vitu ambavyo Bugatti anatamani kuwaelekeza wakina Kamwe. Kuna vitu ambavyo Bugatti anatamani kuwaelekeza wakina Privadinho, lakini wale watoto wakikaa muda mwingine wanajiona wao ndio Yanga, yani kila kitu hawataki ushauri kwa kaka zao ambao wamewatangulia. Yanga kuna kitu wanashindwa kukitumia. Yule Manara wangemtumia vizuri Haji Sunday Manara. Yanga ingefika mbali hata kimataifa. Ingechukua hata ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Kama unakumbuka kipindi ya Bugatti anaingia ndani ya Young Africans, alisema nitahakikisha Yanga inakuwa timu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika Tanzania.
Ndio.
Kwa kujua kwa nini? Manara anajua kuzungumza na wachezaji. Manara anaijua mipango. Unajua mipango ya ndani na nje ya uwanja. Anajua kuleta hamasa kwenye timu. Sasa kuna vitu ambavyo hawa kina watoto akina Kamwe akina Priva wanashindwa kumtumia huyu kaka yao. Watakuwa wamshirikishe kwa mambo muhimu. Bwana ndugu yetu, kaka tufanyaje hapa? Huyu ni mzoefu. Yule angewapa mifimo, jamani sikizeni bwana. Fanyeni hivi, fanyeni hivi. Chuma ine. Lakini watoto wanajiamulia wajiona washakuwa wakubwa. Ndio maana Manara anawapiga nyundo na atawapiga kweli kweli. Nakwambia. Jana Manara akachekea chooni na kesho kutwa nakwambia Yanga inakufa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Unasema?
Nakwambia siku hiyo Manara ataandika magazeti kama namuona. Siku hiyo Manara ataandika magazeti na mimi naombea Manara, naombea na mimi hichi nakwambia naombea, nataka kumuona Haji Sunday Manara akiwa kwenye furaha yake ile. Kwa sababu kwa Manara mama nakwambia yani siku hiyo Manara sasa hataandika tena, nadhani atafanya interview kwa mimi nilisema. Katika tunu ambayo wanashindwa kuitumia wanayanga sasa hivi ni kumwacha nje ya kabineti ya Yanga Haji Sunday Manara. Bugatti anazijua mbinu za kivita, mtumieni vizuri huyu mzee. Mtumieni vizuri huyu mzee. Kuna siku moja Bugatti uzalendo utamshinda.
Bugatti uzalendo utamshinda.
Ataamua kuweka mambo hadharani.
Ataamua kuweka mambo hadharani, na kuna siku hiyo tunaisubiria Bugatti aseme kabisa, bwana mimi nimewachia utopolo wenu, narudi zangu nyumbani.
Arudi kwa jamani.
Narudi zangu nyumbani jamani.
Nyumbani.
Nimeshinda utopolo wenu huo, kujidaidai kwenu huko, mimi narudi zangu nyumbani.
Unafikiri kwa nini Haji Sunday Manara anakuwa kuna baadhi ya maneno ambayo tunasikiaga mtandaoni kwamba ana ugomvi na msemaji Ally Kamwe, lakini pia Engineer Hersi anashindwa kumsikiliza ushauri wake, anamuona kama mtu wa kizamani. Unafikiri hii yote ndio inachangia Yanga kufikia mpaka hapa kuto ku maintain status ya
Manara? Alienda Yanga kufanya kazi, hajaenda Yanga kushangaa. Umeona eh? Na ndio maana kipindi kile anasimamishwa usemaji, Ally Kamwe alikuja kama kaimu. Umeona eh? Hakuwa mtu ambaye alikuwa anaaminiwa permanent kama kuwa msemaji wa Young Africans. Na ndio maana Manara alipofunguliwa kifungo chake alisema mimi narudi kazini, ndio msemaji wa Young Africans. Kwa sababu si alikuwa Ally Kamwe mkaimu. Kwa hiyo Yanga kwanza walimdhulumu Manara. Yanga walimdhulumu Haji Manara.
Kumbe Manara ana machungu.
Sikiliza nikwambie wewe, sikiliza mimi. Bugatti ndio alitakiwa awe msemaji wa Young Africans. Kamwe alikuja kama kaimu wa Haji Manara.
Anazingua, anasema.
Ametaka kurudi ndani ya kazi, wanaanza kumletea vizingiti, sijui wewe, sijui wewe hivi. Na ndio maana Manara muda mwingine hawapi ushirikiano mzuri wana Yanga. Nakwambia hawapi ushirikiano mzuri wana Yanga.
Wamepoteza tunu.
Wamepoteza tunu. Wangemtumia vizuri mzee, Yanga wangefika mbali. Klabu bingwa barani Afrika ingekuja hapa. Na alikuwa anakwambia kwamba Yanga hii ubingwa mpaka 2030, lakini msimu huu Yanga achukua ubingwa. Kwa sababu washajiona wameota mapembe, wanaweza kila kitu.
Kwamba chochote kinatokea.
Chochote kitu tunakiweza.
Bwana, tunamaliza vipi?
Tuseme shukrani, tukutane Jumapili tarehe 3. Meja Jenerali Isamuhyo.
Shukrani sana.
Asante.